Nimeona of late, sijui vile watu wanatafuta kura. Ni kama sympathy votes Kalonzo anatafuta. Ameongelea kitu maneno mingi ya yule alikufa mwanajeshi. Akasema aliuawa. Ni kama anajua mtu alimuua. Saa hii amesema maneno ya Raila ati Raila aliua. Nani aliua? Raila amekuwa mgonjwa hata tukienda uchaguzi. Alikuwa India, amekuwa na ugonjwa, family knows. Kuliko wanajua vizuri kuliko Kalonzo Musyoka. Huyu James Orengo ni mtu kigeugeu. Ati Raila aliuawa. Nani aliua Raila? Raila amekuwa mgonjwa. Baba yangu amekufa miaka ya Raila, mama amekufa. Naweza sema waligonjeka. Ninaweza sema mtu aliwaroga? Hapana. Ama alimegwawa. Hii saa zingine watu sijui Kalonzo utoshi kuwa president. Hadi sasa ndio Wajaluo waseme Kalonzo anasema Raila aliuawa, sasa tukatae Ruto ni mbaya, maybe Ruto ndiye amemuua. Hakuna mtu aliua Raila Amolo Odinga. Alikufa tu kifo chake. Amekuwa mgonjwa. Kitu kidogo hivi Kalonzo anakimbia. Kalonzo ndiye alisuia Raila Amolo Odinga hakukuwa president. Akakuwa kigeugeu. Yeye na Manzo, senator wa Makueni, wakaiba chama cha ODM Kenya. The last minute mtu aliokoa Raila ni mtu anaitwa Imanyara. Yeye ndiye alipeana hii ODM saa hiyo naona wanapigania. Alikuwa amedanganywa na Kibaki kuzuia Raila asimame, na Raila akasimama. Kalonzo akasimama akakuwa namba 3. Raila akashinda kura 1.8 million. Huyu Martha Karua akaiba kura. Huyu Martha Karua. Na Martha Karua Raila akakuja akadanganywa na Uhuru Kenyatta ati Martha Karua ni mzuri. Hakuna. Aliiba. The fourth president ungekuwa naye saa hii Raila angekufa akiwa president. Ni kuibiwa, ameibiwa. Wale wamemuibia ati tena wamekuja wamekuwa rafiki. Hakuna. Kalonzo Musyoka ni kamuntu coward. Baba akikura Biblia Uhuru Park. Kalonzo alitoroka, tulimfuata na kamera. Ndio huyo akapotea, hakukuja sababu is a coward. Mtu muoga hawezi akaongoza Kenya. Ukiwa muoga you can't lead. You have to be brave enough kama mimi. Ukiongea unaguruma kama simba bila kuogopa mtu Kenya mzima. Kalonzo kanatafuta namna. Mwenye kutoa huyu Nyamuto kama Maruto ni Raila amekufa. Hakuna mtu ingine. Kama Kibaki aliibia Raila kura 1.8, kutoa mtu ati umtoe kwa kitanda amelalia, ati uende kulalia hiyo kitanda, ni rahisi kutoa a sitting president in East Africa? Ati Kenya mtu awamuka asubuhi ati Ruto ametolewa uongozi. It's impossible. Ruto must have his 10 years. He must have his 10 years. Tukimaliza ni Kindiki. Period. Kindiki ndiye deputy president. Tukienda uchaguzi. Kutoka uchaguzi mpaka 2032 akiwa na resources yote, akiwa deputy president, a sitting deputy president. Atakuwa supported na Wakikuyu, wa Meru, wa Mbeere, kabila yote, na akichukua PS Omolo. Ninaona vimtoto hapa kuharibia jina PS. PS Omolo ni mtu mzuri. Is a leader, sio mtu ya kubayuka. Kukimbia kwa gari juu ndio watu waone wewe you are a leader. Leader namna gani? A leader ni mtu ambaye sio criminal. A leader sio mtu mwenye ameua watu. A leader sio mtu kujituma hapa vimtoto kama Sifuna kutaka kujionyesha umaarufu ati they are special. Sasa wanaitisha. Hata mimi Cosmo Choy niitisha mkutano, ni kweli. Ninapenda kuliko hao watu wote. Ila kitu inasema Kalonzo kanyaga pole pole. The president is here to stay. Hakuna mwenye kutoa a sitting president in Kenya. Kama Kibaki hakutoa na aliiba kura 1.8, Ruto hawezi fanya anything. Hakuna. Hiyo kura haitahesabika. Itahesabika aje? Kwani sisi ni wajinga? Mkuje tunyang'anye kiti. Yaani ni sikushika mama yangu, nilitetea huyu mwanaume nikiwa Marekani, nikaleta maandamano hii Kenya. Alafu ukuje utoe ati utunyang'anye kiti. Sisi ni wanawake tunakupea kiti hivi? Ama sisi ni wajinga? Ali serikali nimetafuta mimi Cosmo Choy. Ati uende ung'oe Ruto atoke akuondokee kiti. Uko mjinga, akili ndogo. The president is here to stay. Period. 10 years ya Kindiki, 10 years. Hata Uhuru alisema yake 10 na Ruto 10. Nothing has changed.
Na ndio hiyo tunaongezea ya Kindiki mwana wa Mungu. That's it. Na PS Omolo akiwa deputy president yake. Hii nyokonyoko ya kuharibia PS Omolo ukumbavu yenu. Sababu kwa Luo Nyanza hata akai kama Mjaluo hana malingo kama tumtoto ingine hana malingo wa kina Orengo malingo tupu. PS Omolo anatosha. Aye Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani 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 mpaka ime.